Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibu katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Alhamisi ya tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2024, juma la sita la kipindi cha Pasaka, mwaka B, mwaka wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anaadhimisha sherehe ya kupaa Bwana mbinguni. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 11. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 15. Somo la Injili linatoka katika kitabu cha Mwinjili Marko sura ya 16 aya ya 15 hadi ya 20. Karibu tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko sura ya 16 aya ya 15 hadi ya 20. Yesu alionekana na wale 11 akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao, akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Na wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zifuatanao nalo. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa, niwaarike tusikilize tafakari ya masomo haya. Leo Mama Kanisa anapoadhimisha sherehe ya kupaa Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni. Kristo alikufa na akafufuka kutoka wafu. Baada ya ufufuko alijionyesha kwa mitume mara kadhaa, na mara ya mwisho ilikuwa siku ya 40 baada ya ufufuko. Leo tunashuhudia kupaa kwake mbinguni. Tunaalikwa kuyatafuta yaliyo juu, ambapo Kristo ameketi katika utukufu na siyo mambo yapatikanayo katika ulimwengu huu. Tunasherekea kupaa mbinguni kwa Yesu mwili na roho, ukamilifu wa umasia wake, ushindi dhidi ya dhambi na mauti, silaha za shetani. Kupaa Bwana mbinguni ni adhimisho la tendo la ukombozi, ambapo Kristo baada ya kufufuka kutoka wafu na kuingia katika utukufu wake na kuendelea kuwatokea wafuasi wake kwa siku 40, muda wa kutosha, akiwaimarisha kiimani, alitoweka rasmi katika upeo wa macho yao wasimuone tena, zaidi ya kumtokea Sauli katika barabara ya Dameski. Tunaipata au tukirejea Matendo ya Mitume sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 9. Wapendwa, kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni kunatuachia tafakari au fundisho lililojaa matumaini ya kuwa anakokwenda Kristo nasi panatustahili kuwapo, kwa maana kupaa kwake Kristo ni kuinuliwa kwetu. Somo la kwanza la Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 11 ni wosia wa Yesu kwa mitume kabla hajapaa mbinguni. Katika wosia huu Yesu anawaambia mitume kuwa wanapaswa kuihubiri habari njema duniani kote. Pia anawaidia zawadi ya Roho Mtakatifu atakayewakumbusha yote aliyowafundisha na kuwaongoza siku zote katika kuitangaza habari njema ya wokovu. Wimbo wa katikati ni zaburi iliyoimbwa na mtu mmoja aitwaye Asafati, aliyekuwa mwangalizi wa mziki mtakatifu wa hekalu kipindi cha ufalme wa Daudi. Zaburi hii inatukuza ukuu wa Mungu na ni wimbo uliotumika hasa wakati ambapo labda Waisraeli walikuwa wameshinda vita. Hivyo walikuwa wakimtukuza Mungu kwamba kweli ameonyesha nguvu zake mbele ya adui. Kwetu zaburi hii tunaitumia kusherekea kupaa Bwana wetu Yesu Kristo, kuonyesha kwamba hakika kupaa huku ni ushindi kwa Yesu. Ni Yesu ameshinda vita, tena vita vikali. Hivyo tuna kila sababu ya kushangilia ushindi wa Yesu. Yesu kweli leo amekwenda mbinguni kama shujaa, kama jemedari, wa vita. Anakwenda akiwa ameshinda vita vikali kabisa, anakwenda kupewa mamlaka yake. Injili yetu pia inaeleza tendo hili la kupaa. Inasema kwamba wakati huu Yesu alikuwa amekusanyika pamoja na wafuasi wake. Kabla ya kupaa, anawapatia mitume utume wa kuitangaza habari njema na kuwabatiza watu watakaoamini waokoke. Lakini pia anawaahidia kwamba atakuwa pamoja nao na atawapatia miujiza mbalimbali itakayothibitisha kile watakachokifanya ili watu waamini. Anaahidi kuwalinda na kuwaepusha na vyakula vyote vya sumu au wanyama wabaya kama nyoka. Injili inatuambia kwamba wanafunzi nao walishika njia wakaanza kulitii neno lake hili, hawakuhangaika kutafuta utawala wa kidunia. Katika lugha ya kibiblia neno kupaa ni kuhama kwa mwili wa utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka kutoka duniani na kuingia mbinguni. Ni hali ya kutukuzwa kwa Yesu kuwa mkuu na mmiliki wa vitu vyote mbinguni na duniani. Ni kurudia utukufu aliyokuwa nao kabla ya umwilisho, yaani kuuchukua mwili kwa Mama Bikira Maria. Ni kuvikwa taji ya ushindi. Kristo ni mshindi, ameshinda dhambi na mauti. Tukirejea Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 19. Kwa ufufuko wa Yesu alitoka kaburini akiwa na mwili wa utukufu usiofungwa na nguvu za maumbile. Ndiyo maana aliweza kuingia katika chumba walipokuwapo mitume hata milango ilipokuwa imefungwa, kwa kuwa alikuwa na mwili wa utukufu. Kumbe tunaposema Yesu mfufuka alipaa mbinguni siku ya 40, tunamaanisha siku ambapo alionekana ana kwa ana, uso kwa uso, macho kwa macho na wanafunzi wake kwa mara ya mwisho, na kuwapa maagizo ya kuihubiri Injili ulimwenguni mote mpaka ukamilifu wa dahari, na baada ya hapo hataonekana tena. Na siku 40 hapa zina maana ya muda wa kutosha ambapo Yesu mfufuka aliwatokea wanafunzi wake akiwaimarisha ili waweze kushuhudia ufufuko wake kwa watu wote. Katika simulizi la tukio la kupaa Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni, tunaambiwa kwamba wingu likampokea wasimuone tena. Wingu katika maandiko matakatifu ni alama ya uwepo wa utukufu wa Mungu. Musa alikutana na Mungu katika wingu. Tukirejea kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya 21. Wingu lilitanda juu ya hema kama kivuli wakati wa mchana na moto wakati wa usiku. Mungu aliwaongoza Waisraeli ili waweze kusafiri mchana na usiku. Tukirejea kitabu cha Kutoka sura ya 13 aya ya 20 hadi ya 22. Kwa Wayahudi neno juu au mbinguni pia ni jina mbadala la Mungu. Malaika Gabrieli alimpasha habari Bikira Maria, alimwambia usihofu, kwa maana Roho Mtakatifu atakujia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Tukirejea Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 35. Zakaria katika wimbo wa kinabii anasema, naye mtoto ataitwa nabii wake aliye juu. Tukirejea Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 76. Yesu katika kuihubiri anasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na kabla ya kupaa, Yesu anawaambia wanafunzi wake wasitoke Yerusalemu mpaka watakapovikwa uweza na nguvu kutoka juu yake. Alichukuliwa kwenda juu mbinguni, yaani kwa Mungu. Kupaa mbinguni kwa Yesu ni uthibitisho kwamba maisha ya hapa duniani sio ya umilele. Maisha ya umilele yako mbinguni Kristo aliko. Ndiyo maana katika sala ya korekta, padri kwa niaba ya jamii ya waamini anasali: E Mungu Mwenyezi, utufanye tuwe na furaha takatifu na shukurani, kwa maana kupaa kwake Kristo mwanao ni mfano wetu, na huko alikotangulia yeye kichwa chetu ndiko tunakotumainia kufika sisi tulio mwili wake.
Ili tuweze kufika mbinguni aliko Kristo, tunapaswa kufuata agizo lake. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tukirejea Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 19. Hili ndilo jukumu la kila mbatizwa. Kumbe kuihubiri Injili kwa maneno na matendo yetu, kusali, kulisoma, kulitafakari na kuliishi neno la Mungu, kupokea sakramenti kwa kustahili na kutenda matendo mema, ndiyo masurufu yetu ya njiani kuelekea juu mbinguni. Tuombe neema ya kufanya haya ili mwisho nasi tupae twende juu mbinguni aliko Yesu Kristo Bwana na mkombozi wa maisha yetu, tukaishi naye milele yote. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Cletus Fidelis kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, nayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora.